Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Tumesharudi tena kama kaa kama dawis. Kuna vitu vingi ambavyo kaiza vimetokea siku ya hizi, of course tuanzie Jumatatu mpaka leo Friday.
Mpaka leo unajua?
Of course kuna vitu vingi ambavyo kidogo vimetrend kitaa, design kama vile vimetisha, vingine pia so fun of course.
Ah, for sure. Vitu vikali ambavyo vimetrend leo, ambavyo vimetrend wiki hii hapa ni ile issue ambayo kiukweli kama surprise kwa wabongo wengi, unajua?
Eh? Aha. Aha.
Unajua wabongo wengi walikuwa wanasanukia mchongo kwa nini D ameamua kuweza kutoa albamu yake nje ya bongo.
Ameenda kuilaunch Kenya kule, au sio?
Kenya. Ni swali kubwa ambalo watu wengi kwa wanauliza, lakini swala ambalo yeye ameweza kulizungumzia ni kwamba kutolea wapi? Kutolea Kenya ni ile tu kutimiza ama kudhihirisha kwamba sisi na Wakenya ni marafiki ama pia ni ndugu. Na sio kwa maneno bali ni kwa vitendo.
Au sio?
Ndio kwa mujibu wake.
Lakini pia katika vitu vingine ambavyo kidogo vimekuwa gumzo baada ya Dogo Janja kuachia ngoma yake, alafu kuact kama mwanamke
Aha.
Mtoto jicho kungu manga, wala hautoki Tanga, hata nkiwa na njaa wanawaza kukumanga. Vita yetu kwenye bedi so ya panga, si wapinzani ye Simba mianga.
kwenye aina ya act, so design kama vile watu wengi wamediss, alafu akaombe msamaha Arusha.
Yeah.
So
Unajua, lakini mimi pia nilifikiri kwamba inaweza ikawa pia ni changamoto kwa bibi mama wake ambaye ni Irene Uwoya.
lakini pia Irene Uwoya naye kuna vitu kaviongea. So yeah, kuna vitu kaviongea leo, of course vimesikika sana, na of course watu wakiingia pia Instagram, Facebook na sehemu zingine pia utakuta kuna trending fulani za Irene Uwoya ambazo kwa mara nyingine tena kafunguka kuhusu mahusiano yake yeye na Dogo Janja.
Na Dogo Janja.
Yeah, of course Likiwa pia anasema yeye ashakutana na watu wengi sana ambao wamemzidi kiumri. Ikiwa watu wanadisi relation ya yeye au yeye kwa sababu amemzidi kiumri, lakini pia yeye kajizungumzia kwamba ashakutana na ashakuwa kwenye mahusiano na watu wakubwa, au sio, waliomzidi umri yeye.
Ya yeye na Dogo. Ukicheza Dogo Janja.
Ya, ni kweli. Mi ni mkubwa kwake, nimemzidi. Na sio umri tu, nimemzidi vitu vingi.
Zambi.
Zambi inawezekana amenizidi japokuwa ni mdogo.
Mhm. Aha.
Ya, lakini sikujali hilo kuhusu umri kwa sababu nimeshakuwa na watu ambao tuseme nalingana nao au wamenizidi.
Mm.
Lakini sikuona wala sikupata kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Nimekiona kwake.
Niambie.
Yes.
Mm.
Loleza TV.
Asante kwa kutazama Loleza TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na Loleza TV. Dona for Loleza TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.